Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, usiende nyoyo za waumini wako, washe mapendo yako, peleka roho yako, zitaumbwa vipya na nchi zitageuka. Utuombe. E Mungu uliyependa kufurahisha dinsi waumini wako, kiwaletea mwanga wako wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongoze na ile Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu Mwenyezi, Baba wa milele, tunakuomba tubariki sasa muda na masaa haya tunapoendelea na sala zetu kanda hii ya Tarakea siku hii ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kututawala, atuangazie mwanga wake wa kipekee ili tukapate kumtumikia siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Basi ni siku nyingine kabisa ya kipekee. Mwenyezi Mungu ametuamuru tuwepo mahali hapa siku hii ya leo kutoka kanda ya Tarakea. Basi tutasikiliza maandiko matakatifu tukiongozwa na kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza aya ya 10. Tasoma kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza aya ya 10. Inasema, kisha Yoshua akawaamuru viongozi wa watu, piteni katika kambi na kuwaamrisha watu watayarishe chakula, kwa kuwa baada ya siku 3 mtavuka mto Yordani kwenda kuingia kuimiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu Mungu wetu amewapeni iwe mali yenu. Neno la Bwana. Basi ndugu zanguni, Animeta wa parokia ya Kimanyatu pamoja na Animeta kutoka kanda ya Tarakea pamoja na vigango vyake na Yeme na wale waliotoka kule Rongai pamoja na Kamwanga, tumsifu Yesu Kristo. Tunapoongozwa na neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, tunamsikia Yoshua akiwaamuru viongozi wa watu, na ninyi mliofika hapa, Mwenyezi Mungu aliwachagua ili mkapate kuongoza taifa la Mungu. Tunasikia Yoshua anawatuma watu hawa, walipita kambi kutoka kwenda kuwaamrisha watu kuwatayarishie chakula. Basi muda na masaa haya neno la Mungu linatuongoza kwamba watu tuliopewa kama watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo malezi yale tunayowalea ni kama zawadi kubwa. Tuchukue kwa mfano, ndiyo chakula Yesu alichowatarishia watu siku hii ya leo, akawaambia fukeni mpaka mto kwenda Yordani. Na ninyi mmetoka mbali, mmefika mahali hapa, ni Yordani mojawapo mmepitia. Tuko hapa parokia ya Kimanyatu kwa nafsi ya kipekee. Kwa hiyo mto uliofuka, umbali uliotoka ukafika mahali hapa ni kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Basi tunaongozwa na mada hiyo siku hii ya leo, tukijiuliza swali la kipekee kabisa, Animeta ni nani? Tunaambiwa animeta ni mlezi aliye tayari kwanza kabisa kuwabeba majukumu ya kulea watoto, na yako mambo bayana kama mambo tano hivi yafuatayo. La kwanza kabisa anasema mlezi afundishe watoto nini? Na tunajua ya kwamba utakachofundisha watoto Jambo la kwanza kabisa ni kumfundisha maisha mema, maisha yenye kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunasema basi tunapofundisha watoto sisi kama walezi tusiwatukane watoto wale. Lazima wale watoto tuwalee kwa upendo kabisa, ili wasije wakakata tamaa. Tunatakiwa kuwakaribia, tuwakaribie kabisa kwa upole, tuwakaribie kabisa bila kuwabagua kwa nafsi moja ama nyingine. Pili, inasema tusimsomee mtoto wakati wa kumfundisha, asije akakata tamaa, asije akahuzunika, kwa sababu watoto wako wameumbwa kwa vipaji mbalimbali. Mtoto huyu ana kipaji kile, mwingine ana kipaji kile. Usije ukamwonea mwingine ukamsomea kwamba wewe ni mpumbavu. Watoto wote kwa Mungu wako sawa. Na tatu, anasema usimzoeshe dalili za kuwapendelea watoto kwa sababu ya kuwa na uwezo au ya kuwa kwa sababu ya na akili. Watoto wote darasani hawafanani, ni Mwenyezi Mungu kawaumba kwa nafsi moja ama nyingine. Huyu kamjalia akili ya mchezo, huyu kamjalia akili ya kukaa tu bila kufanya michezo mbalimbali, lakini kwa Mungu wote wako sawa. Tuwakaribie watoto hao, tusije tukawatukana, tusije tukawakweza, ili wasije wakakata tamaa. Na ile nne inasema tusiwabague watoto wakati wa kufundisha, kwa sababu wengine hawana uwezo wa kujitambua. Watoto wote tuwachukulie ni sawa, kwa sababu tunapowabagua wengine wanakata tamaa, wanafunjika moyo. Na nne, sehemu ya nne inasema usimpige mtoto ofyo, kwa mfano kumpiga kofi, kwa mfano kumpiga teke. Unapofanya namna hiyo, kuna haki pia za watoto zinazowasimamia. Ukifanya mambo kama hayo, kuwapiga watoto kwa viboko, kwa mateke, kwa makofi, kwa kuwatukana, kuna hatua nyingine mbalimbali za kuwalea watoto ili wasije wakakata tamaa. Wewe kama mlezi ukipatwa na tatizo kama hilo, utatiwa gerezani na hatimaye haki za watoto zitakupeleka mbali. Na ile sehemu ya tano inasema daima wewe mlezi uwe mpole kwa kumkaripia. Lazima sisi walezi pia tunapofundisha wale watoto ni lazima tuwe wapole, wakarimu kabisa, tuwakaripie wale watoto. Kwa hiyo tunaaswa kama Animeta tusije tukawa watu wenye kiburi, kwa sababu watoto wakituiga malezi yetu sisi, na wao watafunjika moyo, wasije watakata tamaa. Kwa hiyo basi tunaaswa kama walezi tuwe wapole kabisa, tuepukane na mambo ya ulevi, tuepukane na mambo mengine hata mengine ya uasherati, ili kwamba Mwenyezi Mungu tunapofanya kazi hii kwa uaminifu na watoto wale tutawapata kabisa. Ndugu zangu Animeta, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi kwa majina naitwa James Celestine Silayo, ni katekista wa parokia ya Kimanyatu, na kwa upande wa walezi mimi ni mwenyekiti wa Animeta parokia ya Kimanyatu, lakini pia kwa upande wa kanda mimi ni makamu mwenyekiti wa kanda yetu ya Tarakea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunaokimbilia ulinzi wako, msasi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tunapoingia hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.